Poa, fanya mpango ende kwenu.
Sitaki.
Sitaki.
Mm.
Unataka kulala hapa hapa kwa babako mpaka ulale hapa?
Kwa mtu wangu.
Mtu wako? Wewe mwanafunzi, hii saa 5 saizi usiku. Usitafute mimi niende jela. Funga kitu chako kwenu.
Sasa hivi unajua mwanafunzi, kisa haja zako zimeisha. Muda unavyosimamia unavyonitoa huko nje kuja humu ndani, ulijua nani? Ulijua mwalimu au ulijua teacher? Mimi humu ndani siondoki.
Wewe. Nakwambia utake usitake, funga vilago vyako utembee. Sina haja kulala na wewe humu ndani.
Leo naongea maneno haya, hebu niangalie.
Angalia nani malaika huyo.
Leo naongea maneno haya. Nakwambiaje? Mguu kana nimeutoa kwenye chumba hichi. Kuniona mimi niva sahau. Kaa hivyo hivyo.
Nenda bwana huko wewe.
Niaje? Na ukiwa na shida zako na usiniite. Unajua hivyo mwanafunzi na chisome.
Fanya mpango utembee bwana wewe.
Ndio naondoka. Kwanza mna mwenyewe hata ueleweke, yani nakukaa naye tunakustiri hivyo hivyo.
Usipige kelele.
Alafu nitazaa. Hakuna shida zako. Mwanamume hujulikani msikitini wala kanisa.
Siku nyingine ukija hapa mwisho saa 2 kwenu.
Siku nyingine lini? Kwa hivyo yako zenyewe utaniona? Ha, jidanganye msikie? Kapo hapo. Katafuta washenzi wenzako.
Ah, wewe wangu tu.
Niite mbwa. Nikija nachukua.
So mbwa ndakuta mpaka ngedere. Ubebe na mbegu wako pale utembee saizi.
Haikuhusu.
Marahaba, njoo. Njoo mara moja. Ehe. Shule gani saa hizi saa 2?
Wewe ndio umenichoka kuniamsha.
Nichelewe kuamsha? Eti mwanafunzi mzima anasema nichelewe kuamsha. Haya, wenzako wanaenda shule saa 12 asubuhi, wewe unaenda sasa hivi shule saa 2. Alafu jana umerudi saa ngapi? Mbona sijakuona?
Saa 6.
Saa 6?
Kwani tulikuwa tunajisomea? Kwani mimi sinajua mimi darasa langu la mtihani.
Hiyo shule gani? Mpaka saa 6 usiku mwanafunzi unajisomea na mtaka mwalimu wako nimuone.
Kwani unajua nasoma shule gani au?
Unajibu majibu gani wewe mtoto wewe? Umekuwa sasa hivi? Washaanza kudanganya huko eh?
Sasa point ulionitia hapa kuhusu shule au kuhusu
Nakuuliza, maanake majibu yako unavyonijibu na vitu vinavyokuuliza vitu viwili tofauti.
Jamani bwana mimi usinichanganye.
Wewe usiletee mdomo mdomo wako, umesikia? Nitakuzaba mabao sasa hivi. Hebu niambie jana ulikuwa wapi?
Swali mimi ambayo mimi nimefanya nini bwana, mimi sijui, unajua mwenyewe. Kwani bwana nimeanza maana kuhusu nini?
Sasa siku hizi malaya eh?
Naomba mimi sikufuatiliaje. Wewe vipi bwana, niache kwanza.
Wewe, wewe wewe, wewe mtoto wewe umekuwa siku hizi, muangalie sura yake kwanza, milasta ile. Mtoto huyu.
Karibu. Mambo?
Poa, mzima?
Mzima, karibu.
Asante. Kuna mtu?
Au niko mimi tu.
Uko eh?
Eh.
Onkala.
Niambie.
Unajua mimi hapa mtaani. Yaani hamna mkaka mpole kama wewe, handsome. Unajua jioni?
Naiona sana nafanyaje?
Ndevu zako hizo zimekaa vizuri.
Kweli?
Mtaala.
Mm.
Kwambie kitu.
Niambie.
Kwani umeoa?
Hamna. Mimi mtoto bado. Hawaje.
Eh, mwenyewe niko single.
Eh?
Mwenyewe niko single.
Hata mimi niko single.
Basi tunaweza tukaote.
Ah, una maana gani? Mimi naogopa yani.
Yaani bwana sio hivyo.
Wewe unataka unichezee, mimi nakufahamu wewe.
Hamna bwana.
Unataka uniharibie masomo? Alafu wewe sitaki.
Ako hamna. Hajui mtu.
Wacha. Kweli?
Eh.
Basi twende ndani. Kaangalia kaangalia makochi.
Eh. Twende.
Wewe noma. Mpaka majasho.
Useme hivyo bwana.
Sema mtundu, nani amekufundisha?
Bwana una aibu.
Ah, au shuleni unafundisha mambo haya?
Kawaida. Sasa je, mimi bado mtoto, damu changa, unajua bado msichana.
Na wewe nimelia yani.
Kwani hapo sina peke yako?
Sema naogopa kukaa peke yangu, itabidi uje unisaidie kulinda nyumba.
Eh, tu nije.
Uhamie hapa.
Mimi nitahamia pale kwa dadangu nitatoka.
Wewe njoo. Hii nyumba kubwa kwanza peke yangu naogopa. Uje unisaidie kulinda.
Nitakuja.
Nafurahi.
Wewe Rabia. Nani wewe?
Basi elewa hapo.
Kwani unaniuliza kama nani vile?
Wewe na maana mimi unijui?
Baby, unamjua huyu?
Mimi nakuuliza wewe, mbona amekutaja jina lako, anajuaje?
Yaani wewe kisa siku ile ndio kama kuniacha kuja kufuata mabwana zako hawa, si ndio?
Kwa nini unaona wanaume unao wangapi wewe, labda tuseme hapo?
Wewe peke yako.
Ah, wewe ni kamalaya katoto wewe. Huyu mbona amesema ulikuwa naye? Sasa sikia. Hapa nyumbani usikanyage tena. Yaani nikikuona nakuacha makofi.
Ah, wewe usifanye hivyo.
Ah ah. Sitaki, mimi sitakwambia.
Kwa hiyo wewe, kwa hiyo si kukaa tena.
Ah ah, usikanyage tena hapa, sitaki kuona.
Hivi wewe, mara ngapi nakwambia usipoteze maisha yangu? Kwa hiyo hapo bwana mwenyewe yako nyeupe umesikia raha mwenyewe. Achana na mimi, sijui unaelewa, nisome ya kuhusu.
Lakini
Lakini ukome tena wewe. Pita hivi, ukiona kulia pita kushoto. Paka la baa wewe. Nyo. Mbwa wewe.
Wewe Rabia? Rabia? Una tatizo gani? Una tatizo gani? Hebu kaniangalie. Una tatizo gani? Kichwa kinakuuma? Panado umemeza? Hebu kwanza. Ehe. Hebu niambie. Hiyo mimba ya nani?
Mimi sina mimba.
Una mimba? Rabia una mimba mdogo wangu. Alikupa mimba ni nani?
Mimi sina mimba.
Mimba unayo, mimi sina akili. Mimi sijazaa kwani? Sijui dalili za mimba. Wamefanya mimi mtoto eh? Naomba tu ndo kanionyesha mtu alikupa mimba. Umenielewa eh? Maisha yangu mimi magumu. Siwezi kulea watu wawili. Nimeweza kulea mdogo wangu kukusomesha basi. Naona nataka kuniongeza jukumu jingine, siliwezi.
Mimba.
Hiyo mimba, twende sasa hivi kanionyesha baba mtoto. Nakwambia twende mpeleke kwa mtu alikupa mimba. Umenielewa wewe mtoto wewe? Usilete matatizo saa hizi. Ndio hapa. Ndio hapa?
Ndio.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu, karibu. Karibuni.
Ehe, ndio huyo. Haya. Kaka tumekuja. Huyu ni mwanafunzi na ni mdogo wangu. Nadhani unamjua. Si unamjua?
Ah, simjui.
Wewe ndio huyu sio?
Ndio huyu.
Mwenzako ana mimba sasa. Sasa mimi siwezi kulea mimba mimi nyumbani kwangu. Nimemwambia nipeleke kwa mtu mwenye mimba, ameleta hapa kwako. Kwa hiyo hii mimba ndio kwako. Nimekuja kukabidhisha. Mimi silei watu wenye mimba nyumbani kwangu. Shule naona imemshinda huyo mtoto. Kaamua atafute mimba.
Mimba sielewi. Yaani mimba yake afu nao mimi.
Ndio.
Kwanza mimi mtoto siwezi kumpa mimba huyu.
Wewe Rabia, wewe ndio mwenye mimba kweli una uhakika?
Huyu hapa dada.
Au
Afu kaka umesikia? Usinifanye mimi sina akili. Huyu ni mdogo wangu ana akili timamu. Amekutaja yeye ndo mwenye mimba yake.
nyie mtakuwa matapeli. Naomba mkamtafute mwenye mimba.
Huyu umekataa.
Wewe, toka wewe.
Hebu Rabia, hebu niambie usinichanganye uje mimi nitaondoka zangu sasa hivi. Mimi nakusaidia wewe. Hiyo mimba talea mwenyewe. Mimi sina maisha kwenye nyumba yangu, umesikia? Hiyo mimba kweli ya huyu?
Wewe mpeleke kwa mwenye mimba sio mimi. Mimi simfahamu kwanza huyu. Ndio kwanza namuona leo.
Umfahamu? Mbona kaleta hapo huyu ana akili kwani?
Mimi sijui.
Unajua mtoto usinichanganye. Usinitie aibu, umenenea wewe. Wapi?
Unaona?
Wewe mwenye mimba usio, hujui kuongea wewe bubu leo. Siku yako tunanijibu kule. So huyo nani sasa?
Nataka nishangae. Mimi mtoto mdogo nimpe mtu mimba.
Ongea, nani mwenye mimba? Mimi usinionyeshe kidole, mimi namjua pale kule kuna ukuta nani wa mwenye mimba? Anakaa wapi? Hebu twende kanionyeshe.
Yaani leo pati wangu nimpe mtu mimba.
Nishachoka kutembea tena. Ingia unionyeshe ajulikani, nakwambia wewe. Sina hela kule mimba. Ndio humu kweli? Ndio humu na uhakika? Sasa kama kipindi kile mara ya kwanza nimeonekana mimi ile. Ndio humu. Odi.
Kwa je, vipi mmoja asubuhi asubuhi mmekuwa watu hapa mnapiga piga kelele, shida nini?
Sio asubuhi asubuhi kaka. Naomba unisikilize, umesikia? Unijui sikujui. Unamjua huyu?
Nani?
Huyu Rabia unajifanya nani? Umjui huyu?
Mimi sijui.
Wewe ndio huyu kweli una hakika au?
Ndio huyo mimi nijui.
Haya, sitaki maneno mengi. Kaka, huyu ana mimba na ni mwanafunzi, ni mdogo wangu. Nimemwambia mimba ya nani? Ameniambia mimba kaka moja anaitwa Rucho. Kwa hiyo nimemleta hapa, nikabidhi mzigo wako tumalizane, mimi niondoke zangu. Siwezi kulea watu wawili mimi nyumbani kwangu. Hali yangu ni ngumu, naijua mwenyewe.
Wewe mara mwisho uniambiaje?
Lakini mbona mimi sikuwa nakutania, sasa yule baba nimpeleke wapi?
Unanitania?
Ndio.
Sasa wewe unajua Konka?
Simjui mimi.
Unajua Konka?
Tulipotoka.
Sasa
Tulipotoka si umesema mimba ya huyu. Wewe usinichanganye, unajua nitakuziba mabao sasa, umesikia wewe? Hebu niambie kwanza mimba ya Konka ya huyu? Mimba ya nani? Ya Konka ya huyu?
sikia, kwa hiyo nimekosa simu mbona kupiga kelele? Sasa tokeni hapa basi mta mjumbe, umesikia?
Wewe unakaa huyu ndo mwenye mimba? Haya, umeona faida ya umalaya? Kwanza muda wangu nikuulize swali. Wewe ulikuwa unaishi hivi na mbona wanaume wengi afu mtu anakataa hiyo mimba? Eh?
Nami.
Sasa subiri nikwambie kitu mdogo wangu. Haya ndo wanaume, umeona faida yake? Mimi nilipokuwa napiga makelele kipindi kile kana mimi dadako sina akili nimechanganyikiwa. Umeelewa eh? Ukiambiwa ukubwa da ndo huu. Mimi nimeanza kuona jua kabla yako wewe, umenielewa eh? Sasa hiyo mimba mimi sitaki kuiona, umesikia? Tafuta mwanamume mwenye mimba yake ukampelekee. Mimi sitaki watoto watoto nyumbani kwangu mimi.